Hakukubaliana, lakini huyu Mariamu amesema sababu hizi ni za tofauti. Unajua kwamba wakati Mungu anapokuja kututembelea, anakuja kitofauti, hakuji kama wewe ambao unafikiria. Bwana asifiwe. Watu hawa walikuwa wa jamaa moja. Nimekwambia tuwe watu wa jamaa moja kiwa Mungu. Tusikae mahali hapa na uingii kwangu. Tusikae mahali hapa na uwezi kama mahali mimi niko. Hata kuna mtu huwa anakuchukia tu bure. Hujamkosea akisema nikiona ndugu Jared nasikia tunakuchafuka. Huyo ni pepo. Bwana asifiwe. Kemea pepo, tubu pepo ili Roho wa Mungu aingie ukaweze kukaa nyumbani mwa Mungu katika jamaa moja. Bwana asifiwe. Malaika wakati alipopeleka habari, yeye hakuenda kusema, alimwambia salamu. Nimeleta habari njema. Wakati Mungu anapoleta habari njema, wapendwa, yafaa sisi tuweze kukubaliana na malaika. Tuweze kukubaliana na ujumbe wa Mungu. Wakati mhubiri anaposimama anahubiri, kubaliana na ujumbe, kwa sababu ujumbe huo Mungu ameuleta uje jinsi umekuja siku hiyo. Bwana asifiwe. Hebu endelee. Nataka tu saa inaenda ile nimepewa. Malizia kutoka.
Huu ni mwezi wake wa sita.
Biblia inasema, anasema Elizabeth amechukua, malaika anazungumza sasa na Mariamu. Anamwambia kwamba mwaka huu unaenda kupokea ujauzito, na huu ujauzito mtu mwenye anatoka ndani ya tumbo lako ni mtu ambaye atakomboa dunia. Na akamwambia tena, kabla nikuje kwako nilikuwa kwa Elizabeth. Elizabeth ako na ujauzito saa hii miezi 6. Yaani malaika anashuhudia yale ambayo Mungu amemtuma kuyatekeleza kwa hao watu wa hizi nyumba mbili. Na hizi nyumba mbili nilikwambia walikuwa ni watu wa jamaa moja. Na unapokuwa nyumbani mwa Mungu sisi ni jamaa moja. Kwa hiyo unapokuambia ujumbe, ujumbe huu ni ukweli. Niamini amini yule mwingine kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Malaika akamwambia Elizabeth ako na ujauzito. Saa hii tunapozungumza napoambiwa kwamba magonjwa yanapona, malaika anakuambia fulani alipona magonjwa hii, lakini wewe unapoambia unasema sijapona, naanza kugusagusa pale, nimeona mimi umetoka kweli, hautaelewa kwa sababu uko na shaka katika imani yako, na unapokuwa na shaka katika imani, jambo haliwezi tendeka. Bwana asifiwe. Unapoomba, omba ukiamini linaenda kutendeka, lakini ukiongezea shaka, jambo hili haliwezi timia. Naenda kwa haraka. Hebu Luka soma 39 mpaka 45. Nataka kumalizia, muda umeisha.
Wakati huo Maria akajiandaa akaharakisha kwenda katika mji mmoja kwenye vilima vya Uyahudi. Akaingia nyumbani kwa Zakaria na kumsalimu Elizabeth. Naye Elizabeth aliposikia salamu ya Maria, mtoto alikuwa tumboni mwake akaruka.
Simamia hapa. Anasema wakati Elizabeth alisikia mambo haya, wakati waliposikia kwamba umepata kitu fulani, jambo fulani, Elizabeth alitoka anaenda kuhakikisha. Kuna watu ukimwambia nimepata kazi, hata kama anataka kuhakikisha kwamba ulipata kazi, umeshaolewa. Kuna wale ambao watakuja na ujumbe mbaya ili ya kwamba kuleta fitina mahali ambapo unafanya kazi. Hata ukiwa umeolewa, mtu anaweza toka hapa mpaka Mombasa, anaenda kukuharibia ndoa, hakuji kutafuta mambo mazuri. Sasa Mariamu yeye alikuwa na ujumbe mzuri, anataka kwenda kuhakikisha ile jamaa yangu alipata siku. Wewe ukiwa nyumbani mwa Mungu, utembelee wengine umuulize, uweze kuona wakati aliombewa alipokea uponyaji. Hii shida ambayo aliyekuwa nayo imeshaisha, hali ambayo ilikuwa ndani imeshabadilika. Hata kukaa tu. Mariamu hakukaa. Mariamu alitoka kwenda kuthibitisha, nimeambiwa miezi 6 ako na ujauzito. Mariamu hakungojea, alienda.
Sema huko Simoni ni mbali. Yeye alifunga safari akaenda. Hakutaka kujua ni mbali. Na hatuambii Mariamu alienda na gari. Alienda kwa gari. Alifunga safari. Sijui kama wanasema kweli. Kufunga safari ni kuanza kwa mguu. Anaenda kuona jamaa yake. Amebarikiwa jinsi mimi nimebarikiwa. Wacha kusikia uchungu mwingine akibarikiwa. Furahia, muombee, nawe baraka zikuje kwako. Bwana asifiwe. Kuna watu wakibarikiwa wanasikia uchungu. Lakini Mariamu hakusikia uchungu, anaenda kuthibitisha ya kwamba huyu Mariamu, huyo wa Elizabeth, kweli ako na ujauzito. Biblia inasema wakati malaika alienda, Elizabeth alienda, akaenda akafika kwa Mariamu, akamwambia salamu, habari, Bwana asifiwe. Wakati alisema tu Bwana asifiwe, Biblia inaniambia alisikia mtoto anacheza kwa tumbo. Yaani mtoto huyo wa miezi 6 ambaye Elizabeth ako naye kwa tumbo lake alianza kucheza cheza. Wewe ukiwa na upako, mimi nikiwa na upako, ninaposema Bwana asifiwe, unasikia Roho anacheza cheza katika moyo wako. Haleluya, haleluya. Ukigusa mtu ambaye hana roho, ukimgusa hivi, Bwana asifiwe, unajua hawezi sikia kitu kwa sababu hakuna spark, hakuna ile mvuto, unakauka tu. Kwa hiyo lazima uombe. Ukisema Bwana asifiwe, hapo wanawaka moto kwa sababu mtoto anacheza. Bwana asifiwe. Mtoto alikuwa anacheza kwa tumbo kwa sababu kilicho ndani ya Mariamu ni roho, kilicho ndani ya Elizabeth ni roho. Haleluya. Wewe sijui wakati unasalimiwa, kuna mtu anamwambia Bwana asifiwe. Yaani, hana mtoto, hana mtoto, mtoto anamfunulia na mtoto anasalimiana na mtoto. Roho inasalimiana na nani? Na roho. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtoto alicheza kwa sababu jamaa mbili wamekutana kama wamejazwa. Haleluya. Tunapokutana hata hapa utaona kusema tu hivi. Tuone. Haleluya. Hizi jamaa moja. Jamaa moja, mmoja amesimama pale, mwingine hapa hapa. Watu wameingia katika maombi kwa sababu wanataka kujua hakika nimepokea mtoto ndani ya tumbo ama mimi niko mkavu. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa na roho, huyo akiwa na roho, ukienda kuomba, huyu ameambukizwa, huyu naye akiwa na roho, huyu ameambukiza huyu, huyu ameambukiza huyu. Nyumba imechafuka kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Usifikirie na kuweka tu hivyo. Roho anaambukizana. Roho Mtakatifu, sitaki ile roho mchafu. Ile roho anazungumzia Roho Mtakatifu. Kwa sababu huyu alikuwa mtoto ndani ya tumbo la Maria. Na huyu, unajua Maria amepewa tu ujauzito kwa muda mfupi. Huyu hapo na mtoto amekomaa miezi 6. Anaenda kumwona. Unajua huyu mtoto ni kwa sababu gani alikuwa mbele na miezi 6? Kwa sababu ya Maria. Mwenye alikuwa kwa tumbo la Elizabeth alikuwa anaitwa Yohana. Na huyu mwenye Mariamu amebeba ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo alienda kutia Yohana tumboni mwa Elizabeth roho ili akizaliwa aanze kutengeneza njia ya Yesu kukuja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alikuwa anamjaza Roho akiwa ndani ya tumbo ya Elizabeth ili ya kwamba watu hawa, Yohana akuje aseme tubuni, ufalme wa Mungu umefanya gani? Umekaribia. Yohana alianza kuelekea. Yohana alikuwa nyikani. Wacha hapa watu wako. Lakini Yohana alijua kule nyikani hata nikisema tubuni, kuna mwenye alikuwa anakata kuni kwa ile msitu, kwa ile nyika. Mahali ambapo kuna anaenda kuokota kuni, akajua kuna mtu hapa anakata kuni. Ah, tubu! Tubu! Tengeneza njia. Nakwambia tubu, tengeneza njia. Wacha kuangalia dhambi. Bwana asifiwe. Unajua Wengine mwambie Bwana asifiwe, anaangalia ni nani ananiambia Bwana asifiwe. Si ndivyo? Lakini sasa mimi kama nimekuja hivi, tuseme mama Monica, Bwana asifiwe mama Monica. Sababu nikamjua yule ndugu Jared. Kama ametangaza anasema amen. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Yeye anasema sasa salamu zetu zenye watu tumeokoka ni Bwana asifiwe kwa mwenye watu ako jamaa moja na wewe. Si mimi, jamaa moja kama tulivyo wa Kristo. Sisi tunafaa ya kwamba tuwe jamaa moja. Tukitaka kwenda mbinguni, wapendwa, tuache chuki. Tukitaka kwenda mbinguni, tuache madharau. Haleluya. Usidharau. Mungu anasema unaponipenda nami nitakuheshimu. Wewe ukidharau, Mungu ananiheshimu. Hiyo kwa Biblia Yohana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uko katika njia gani? Mimi sijui. Wakati wa tunaomba hapa, unakaa katika hali gani? Lazima uanze kuomba. Hawa vijana, hawa youth, msiwadharau. Youth hawa watu wa maana. Kwa maana youth anaweza rekebisha makosa yake akiwa hivi, akiwa mtu mzima atakuta ya kwamba alirekebisha makosa. Na wewe mtu mzima umefanya maovu, umefanya dhambi, umefanya hiyo, ukifika mtu mzima mwenye uko hivi, yaani mtu mzima, kurekebisha wewe mtu mzima, kujirekebisha wewe ikawa ni shida, kwa sababu huna wakati. Yule yeye anakuwa anajirekebisha, wewe umezeeka, utajirekebisha aje? Kwa hiyo sisi lazima tuwapatie nafasi, watakuwa ndio wokovu wa kesho. Lazima tuwatie moyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inaniambia ya kwamba, malizia hapo hiyo mstari yenye imebaki. Nasema tutafika 45, malizia tu alafu tuombe.
Naye Elisabeti aliposikia salamu ya Maria, mtoto aliyekuwa tumboni mwake akaruka. Elisabeti akajazwa na Roho Mtakatifu.
Mariamu, Elizabeth sasa anaambia Mariamu ya kwamba abarikiwe yule ambaye neno la Mungu limenenwa kwake na likatimia. Yaani amini, akubaliane na Mungu. Kwa hiyo wapendwa, kubaliana na Mungu ili usonge viwango vingine. Kuanzia sasa anza kukubaliana na Mungu, wacha kubishana na Mungu. Siwe kama Kora, alibishana na Mungu, mwisho hakupatikana. Usiwe kama Farao, haleluya, alibishana na Mungu. Baada ya kubishana na Mungu, hakukubaliana na Mungu wana wa Israeli watoke nje ya utumwa waende Kanaani. Alibishana mara ngapi? Hizo ishara zilikuwa mara ngapi? Mwingine amesema 9, mwingine 12, mwingine zilikuwa ishara ngapi zile Musa alikuwa anafanya kwa Farao? 10. Hiyo ya 10 ndio ilionyesha Farao kama ile ya Zakaria ya bubu. Sasa hiyo ilikuwa bubu. Hii ilikuwa ni ya kwamba mzaliwa wa kwanza afe. Na wakati mzaliwa wa kwanza alipokufa, kuanzia kwa mwanadamu mpaka kwa mnyama vitambaavyo, Biblia inaniambia ndio Farao alikubaliana na Mungu. Na ndiposa nilikuwa nakuambia usibishane na Mungu akaleta jambo ambalo litashangaza watu. Unakuja hapo unasema umeokoka, bado badala Mungu atakuanika na watu watashangaa. Wacha kugombana na majirani kwa sababu tu ya maji. Maana saa hii wakati mito inakauka, wamama wengi wanaenda kwa mito. Ukikuta mtu amepata mitungi 300, wachana na yeye achote maji. Maji haishi kwa Mungu. Wacha kuanza kuchukua mtungi wote ukirusha huko, toka hapa. Wewe ndio uko na mitungi peke yake kuchota. Wachana hiyo. Kubaliana na Mungu. Bwana asifiwe. Ili uende mbinguni. Kwa hiyo muda wangu umeisha. Angalia katika moyo wako. Umekubalianaje na Mungu? Mimi sijui vile nimekubaliana na Mungu. Na wakati malaika anapokuja kwako, unamchukua aje?
Haleluya. Bwana asifiwe. Nimemaliza.